Samahani, naomba unisaidie kufikisha taarifa hii kwa baba na bibi yangu.
Kwani wewe ni nani? Mbona sikufahamu?
Mimi ni yule niliyelala pale ndani.
Mbona sasa upo huko?
Usiogope, lakini nakuomba uende ukaambie baba pamoja na bibi yangu mimi sijafa na wasinizike mapema.
Mama alikuwa hapa.
Alikuwa hapa nani? Wewe, nakuuliza wewe, alikuwa hapa nani? Afu wewe, naona ushachanganya akili yangu. Tusije tukaonekana wanga bure. Hebu twende nyumbani. Twende, twende, twende.
Paula,
Niambie dokta.
mimi kuna jambo inasumbua sana kwenye akili yangu.
Jambo gani?
Ni kuhusu kile kifo cha yule mtoto. Yaani kusema kweli, nilipompokea yule mtoto nilimpima vipimo vyote, lakini havikuonyesha ugonjwa. Cha kushangaza pia, haijachukua muda mrefu mtoto amefariki. Yaani kiukweli jambo hili halijawahi kunitokea katika maisha yangu yote ya udokta. Hivyo linanifanya inasumbua sana katika akili yangu.
Unajua nini Dr. Kisanga? Katika maisha kuna mambo mengi sana, hasa katika kwenye kazi zetu hizi. Kwa hiyo tukishaona changamoto kama hizo na mgonjwa akishakuja hospitali tukiona tumemshindwa, ni bora tukamwambia mwenyewe mwenye mgonjwa ajue anafanyaje.
Sawa Paula, hapo nimekuelewa vizuri. Na pia hilo jambo uliloongea ni la muhimu sana, inabidi tulizingatie. Paula, tukiachana na jambo hilo nilokuambia, ila kuna jambo lingine nataka nikwambie.
Hapana Dr. Kisanga, hilo jambo unataka kuniambia mimi sipo tayari nalo.
Ni bora tungenisikiliza, maana sio jambo baya.
Hapana dokta, nielewe tu.
Huyu mtoto atakuwa ameona nini pale? Mbona ananichanganya akili yangu? Emma! Wema!
Abe mama.
Mama yangu. Kwani pale uliona nini?
Nilikupa hii taarifa ukamwambie bibi pamoja na baba yangu, sio kuja kumwambia mama yako. Tumeelewana? Na ufunge mdomo wako, wala kumwambia mama yako.
Una shida gani wewe? Mimi naona wewe una pepo. Wewe utakuwa na pepo. Sasa sikia nikwambie. Mimi naenda kujiandaa niende msibani. Wale wako unifuate msibani. Umenielewa? Tena hapana, siwezi nikakuacha nje. Ngoja nikakufungie ndani.
Mdogo wangu, tunazika saa ngapi?
Dada, kumbuka wazi huyu ndio mjukuu wangu ninaompenda na ni mmoja tu. Haiwezekani leo kafa leo na leo nizike.
Tutakaaje na maiti ndani wakati mtu kesha kufa?
Tutazika kesho.
Wewe unajisaulisha sasa. Mimi ndio nimeanza kuona jua kabla yako wewe.
Hata kama wewe ndio mkubwa uliona jua, lakini sitokubali. Kila sasa hivyo unavyojua wewe, yani mjukuu wangu leo leo. Hapana. Utazika kesho.
Nimekuambia tuzike leo. Na ikiwezekana kabla ya saa 10 iwe tumeshazika. Sasa kama unataka kushindana na mimi, uone upande wangu wa pili, endelea.
Sawa dada. Ngoja nikaambie vijana waende wakachimbe.
Karibu.
Asante. Una maji baridi hapo?
Hapo mume umekatika toka jana usiku. Sidhani kama yatakuwa ya baridi. Labda tu nifanye kukutizamia.
Fanya hivyo.
Ya shilingi ngapi nikuangalizia?
1000.
Sauti bwana. Ah.
Niache. Kila mtu na starehe zake.
Naona wewe hauna nia ya kuchezea hivi.
Achia! Sitaki. Wewe na mziki yako na mwenyewe na niache. Haya, twende kazi. Chukua nizime.
Eti chukua nizime. Zima nikuonyeshe. Si ndio umeamua kuzima? Sasa tuone kama utalimiliki tena hili.
We.
Hey. Anakuja! Yaani mpate ukilipata.
Mpaka sasa sijui Zuu mdogo wangu anaendeleaje. Bora ningekuwa tena mawasiliano. Ningewasiliana na mjomba ili aweze kunijulisha Zuu anaendeleaje. Najikuta nimekumisi tu mdogo wangu kwa muda mchache tu ambao nilokaa peke yangu. Mungu, basi nakuomba aweze kumfanya mdogo wangu apone kwa haraka, awahi kurudi nyumbani. Mbona imekuwa ghafla tu, na sikutarajia siku moja nitabaki peke yangu na mdogo wangu akiwa anataabika hospitali. Anapata sile nifanye nini? Basi mjomba arudi anigee hata kinachoendelea. Hata hospitali walioenda sipajui, ningeenda hata kuwatembelea. Mimi dada wa aina gani? Lakini bora ningekataa kubaki nyumbani tu, ningeenda na mjomba, lakini nimejikuta nimebaki. Hatimaye nyumba imekuwa kubwa sasa, hatimaye naiona nyumba imekuwa kubwa. Kwa nini? Zuu, nakuomba basi mjomba kurudishe nyumbani. Nimekumisi. La sawa, najua unaendelea vizuri. Muda sio mrefu utarudi mdogo wangu, mjomba atakurudisha.
Kwani wewe ni nani? Mbona unanifatafata?
Usiogope, mimi ni Zuu na bado nahitaji msaada wako, kwa sababu muda si mrefu wanahitaji kwenda kunizika.
Mimi nitakusaidia vipi?
Usijali kuhusu kwenye kunisaidia, nitakupa maelekezo.
Mimi siwezi kukusaidia. Mama kanifungia mlango, nitatokaje nje?
Kuhusu mlango nitakufungulia, kisha nitakupa maelekezo.
Wameshaenda kuzika?
Ndiyo, wameshakwenda kuzika. Muda sio mrefu. Kama una shida na mama yako, njoo kae hapa umsubiri.
Kama ameshaenda kuzika, ina maana nishachelewa. Lakini ngoja niende, labda nitawahi.